Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na maendeleo au stage fulani hivi ambayo imepigwa kutoka pale Konde Gang, Konde Music Worldwide. Hii bwana imetokea kwa meneja wa Harmonize Konde Boy, ambaye meneja huyu bwana, kama mnakumbuka vizuri hapa hapa katika channel yetu, kama uko karibu na channel yetu utakuwa unafahamu kabisa kwamba historia ya meneja, mmoja kati ya meneja ambao wanashirikiana na Harmonize bega kwa bega, huyu hapa si mwingine bali anafahamika kwa jina la Chopa. Chopa bwana ni kijana kutoka kule kusini mwa Tanzania, nazungumzia kutoka Mtwara, ambaye yeye bwana alikuwa hapo zamani kabla ya Harmonize bwana kujitoa WCB, ni kwamba Chopa alikuwa akifanya kazi au ametoka Mtwara kwa ajili ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi katika moja kati ya media ambazo zinamilikiwa na moja kati ya mameneja pale Wasafi. Nazungumzia Sallam SK na media yake inafahamika kwa jina la Dizzim Online. Sasa katika hiyo media ya Dizzim Online bwana, ni kwamba kitu ambacho alifunguka Harmonize mwenyewe ni kwamba Chopa alikuwa anafanya kazi pale, lakini baada ya Harmonize kujitoa WCB, Chopa alikuwa anaendelea kufanya kazi Dizzim, lakini kitu ambacho kimemponza Chopa ni kwamba kipindi Chopa anafanya Dizzim, anafanya kazi Dizzim Online, alafu alikuwa anapiga sana ngoma za Harmonize, yani alikuwa akimsupport recently mara kwa mara, na ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine hakikupendezwa na matajiri wa ile media. So moja kwa moja bwana ni kwamba alitimuliwa. Kwa mujibu wa mwenyewe Chopa alidai kwamba ametimuliwa na sababu kubwa ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo Harmonize alifunguka hayo yote siku ya birthday ya Chopa mwaka jana mwishoni, mnamo kama mwezi Novemba hivi ndipo Harmonize akafunguka hiyo story yote mwanzo mpaka mwisho. Sasa hicho kitu kilikuwa kimemkosti kwa namna moja au nyingine, kilikuwa kimemkosti Chopa. Kwa hiyo Chopa ilibidi kwa vile alikuwa hana kazi sasa akawa anatafuta nini afanye, ikabidi aonane na Harmonize na akamuelezea hiyo situation the way ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho, kitu ambacho kilimgusa Harmonize, na Harmonize akaamua amsaidie Chopa kwa kumweka katika timu yake. Kwa hiyo tokea siku hiyo bwana, moja kwa moja Chopa akapewa nafasi ya kuwa assistant manager wa Harmonize Konde Boy, na mpaka leo tunaona kwamba Chopa bwana ni moja kati ya mameneja pale. Ukizungumzia mameneja wa Harmonize bwana wako takriban kupo kuna mameneja karibuni watatu hivi, na sasa hivi nadhani wanaweza kawa watatu wao au wanne, kwa sababu kuna substitute imetokea and tumeshaizungumzia katika video zilizopita. Pale kuna Jembe ambaye pia ni meneja wa Harmonize, lakini pia vile vile yuko Mjerumani, yuko Chopa ambaye ni assistant manager, lakini sasa hivi tumemwona tena kuna yule rafiki wa mke wa Harmonize, rafiki wa bebe wa Harmonize, namzungumzia Nak Artist ambaye ni rafiki wa Brianna ambaye ni mpenzi wa Harmonize. Yeye pia amepewa cheo au amepewa nafasi na Harmonize ya kuwa kama international manager wa Harmonize Konde Boy. Sasa hivyo ndivyo situation ilivyokuwa, yani jinsi walivyokutana, jinsi Harmonize alivyokutana na Chopa mpaka kuja kuwa manager, assistant manager katika timu ile pale ya Harmonize Konde Boy ever since, na mpaka leo wako pamoja. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana kwa Chopa ni kwamba bwana Chopa bwana amevuta ndinga moja hivi classic aina ya BMW saloon model, ni hatujajua ni Mercedes Benz EP, lakini ni BMW EP, lakini it is what it is. Chopa bwana amevuta pira, ambapo kuna baadhi ya watu za chini chini nasemekana kwamba Harmonize ndiye amesababisha huo mchongo wa kumpatia Chopa gari. Kuna watu wengine pia wanasema kwamba Chopa mwenyewe amenunua gari hiyo baada ya siku kadhaa kupita, akaona naye pia awe na gari fulani hivi classic ambayo inaendana na hadhi yake. So amechukua ndinga ambayo ni kali kwa kweli. Tunaona watu kama hawa hapa wako kadhaa hapa Bongo, tunamuona pia Jux ana ndinga kama ya namna hii. Kwa hiyo Chopa naye pia bwana amevuta ndinga ya staili hiyo hapo BMW. Ameingia katika hiyo gang. Naweza nikasema kwamba unaweza ukakutana na mtu kama vile kuna mtu kama Marioo, Jux na yeye pia Chopa, wote wana BMW, bila kumsahau pia Diamond na Masanja na yenyewe pia wanazo kama hizi, wana X6, zote ni BMW. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Chopa bwana amevuta ndinga hiyo na Harmonize mwenyewe amempongeza sana Harmonize amempongeza sana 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 Chopa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Harmonize ameweka posti kadhaa ambazo zinaonyesha kama vile kumpongeza Chopa kwa hatua hiyo aliyoifanya ya kuvuta gari aina hiyo ya BMW, ambapo ameandika pale kwamba congrats my manager Chopa TZ, Konde Gang for you. Ameandika hivyo kisha akaandika tena congrats my manager. Kuna nyingine akasema kwamba you made it boss, proud of you, afa akamtag pale Chopa TZ. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea na Harmonize bwana amemsupport au amempa hongera meneja wake huyo Chopa kwa kununua gari hiyo mpya kabisa, brand new, hata plate number haina bado. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile hebu msikilize mwenyewe hapa Harmonize akiwa anampongeza Chopa kwa kuvuta hiyo ndinga aina ya BMW.
Told you the other day, day one, we're gonna do this. We came from ghetto. I will do this for the family. Thanks for trusting me. Here we go. Manager Chopa. New later, new baby. That's how we start 2022. Hello, baba mwenye gari. Yeah, man.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza Harmonize kama kumpongeza Chopa kwa hiyo hatua aliyoifanya kuchukua ndinga mpya kabisa aina hiyo ya BMW fulani hivi nyeupe.
The manager Chopa. Told you the other day, day one, we're gonna do this. We came from ghetto. I will do this for the family. Thanks for trusting me. Here we go. Manager Chopa. New later, new baby. That's how we start 2022. Hello, baba mwenye gari. Yeah.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana, ikiwa ni mwaka mpya na gari ni mpya kama hivyo. So pia vile vile moja kati ya wadau na masupporters wa Konde Music Worldwide, Konde Gang, Mwijaku na yeye pia amekuja ameposti hiyo video ya Harmonize akiwa anampongeza Chopa, ndani akaweka caption pale inayosomeka kwamba bwana, tofauti 2022, mwaka 2022 tofauti ya Konde Gang na Uchafuni ni hii, huku meneja wanatembelea BMW alafu Uchafuni wanatembelea Toyota. Hongera sana best manager all the time, umewapiga watu na kitu kizito. Alafu akaendelea hapa tena chini Mwijaku kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo, kaandika kwamba muheshimu mtu anayenunua gari BMW Januari, tena siku ambayo spika wa bunge la Tanzania anajiuzulu wadhifa wake. Muheshimu sana mtu huyo. Alafu akamtagi pale Chopa TZ. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya Mwijaku kumsupport au kumpongeza na yeye pia Chopa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na vile vile kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.